Naam, kile kitendawili cha mrithi wa usimamizi wa makanisa ya Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God yaliyokuwa chini ya Askofu Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare, Mama Rwakatare nchini kimeteguliwa ambapo sifa zake zimewekwa bayana. Hatua inakuja kufuatia kifo cha ghafla cha mchungaji Rwakatare ambaye juzi Alhamis mwili wake ulipumzishwa pale makao makuu ya makanisa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God lililopo jijini Dar es Salaam. Baada ya kifo hicho ambacho ni pigo kubwa kwa waumini wa kanisa hilo na Watanzania kwa ujumla, baadhi ya waumini wa makanisa Mlima wa Moto yaliyotapakaa nchi nzima wamekuwa njia panda juu ya nani atakayekalia kiti cha Mama Rwakatare na kuleta huduma bora ya kiroho kama ilivyokuwa awali. Wakizungumza, baadhi ya waumini waliojitokeza kumwaga mpendwa wao huyo, lakini ikishindikana kutokana na utaratibu wa serikali ambapo ulikuwa na ulinzi mkali ulioonyesha wasiwasi wao juu ya nani ataweza kuchukua nafasi hiyo. Katika mjadala na waumini tofauti tofauti wa Mlima wa Moto, baadhi ya wachungaji 12 wa Mama Rwakatare walitajwa. Hata hivyo, katika wachungaji hao 12 ambao mwenyewe alipenda kuwaita thenashara, majina matano yalitajwa zaidi. Miongoni mwa waliotajwa zaidi na waumini hao kuwa wanaweza kumrithi Mama Rwakatare ni pamoja na mchungaji Sylvester Komba, mchungaji Stanley Nko, mchungaji Janet, mchungaji Priska Charles na mchungaji Dickson. Baadhi ya waumini hao walikwenda mbali zaidi na kumchambua mmoja mmoja kwa kutazama sifa za anayefaa zaidi kuongoza katika safari yao ya kumtafuta na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Wa kwanza kabisa ni mchungaji Sylvester Komba. Wakimzungumzia mchungaji Komba ambaye wengi walimsifu na kusema si mchungaji tu bali ni askofu ambaye amekuwa mfano wa kuyaongoza makanisa hayo kwa upande wa kanda ya kati ambapo makao yake makuu yapo mkoani Dodoma na kanda ya juu kusini. Pia mchungaji Komba amekuwa akitumiwa na Mama Rwakatare hasa alipokuwa na matukio makubwa na semina za mara kwa mara. Walisema mchungaji Komba amefanyika baraka kwa walio wengi kwa kuwalisha neno lenye kufariji na kuinua kiroho. Wa pili ni mchungaji Stanley Nko. Ilielezwa kuwa huyu amekuwa akitumika kwenye makanisa ya Mlima wa Moto na kuonesha cheche zake kiasi cha Mama Rwakatare kumtumia kwenye semina na hamasa mbalimbali ambazo hufanyika baraka mno kwa waumini wake. Mmoja kati ya waumini alisema huyu huwa anatoa dozi ya uhakika ya neno. Kama umefuatilia semina mbalimbali utaona baadhi ya watu waliweza kuleta vitu mbalimbali ili kuombewa kama vile maji, picha, nguo, mafuta, daftari, kalamu na vingine, kisha walikuja kutoa shuhuda kwamba Mungu amewatendea makuu, alisema muumini huyo. Mchungaji wa tatu ni mchungaji Janet. Wakimzungumzia mchungaji Janet, waumini hao walisema ni mmoja wa wale thenashara wa Mama Rwakatare ambaye amekuwa msaidizi wake wa karibu, hivyo kuwa na uzoefu wa kutosha. Wanne ni mchungaji Priska Charles. Taarifa zilizopatikana kanisani Mlima wa Moto zilieleza kuwa huyu amekuwa akiongoza vipindi vya maombezi akishirikiana na jopo la wachungaji wa kanisa la Mlima wa Moto. Maelfu ya watu jikuta wakimpigia Mungu magoti na kutubu dhambi zao chini ya mchungaji Priska ambaye ameandika kitabu cha Nguvu ya Kuabudu kilichogusa mioyo ya wengi kanisani hapo. Watano ni mchungaji Dickson. Inaelezwa kwamba huyu naye ni miongoni mwa wale thenashara wa Mama Rwakatare ambaye alikuwa naye bega kwa bega katika kumtumia kwa ajili ya kuhudumia watu wa Mungu. Hata pale mama alipokuwa hayupo, mchungaji Dickson alifanya kazi yake kwa weledi mkubwa kibiblia na kufanyika baraka kwa kanisa. Hata hivyo, kwa mujibu wa waumini wengi, kura nyingi zilikwenda kwa mchungaji Komba, huku wakiweka wazi kwamba ndiye mwenye sifa za kuweza kuvaa viatu vya marehemu Mama Rwakatare. Hata hivyo, wengi walisema kuwa swala la mtu kupewa nafasi ya kuwa askofu litahitaji kufunga na kuomba ili Mungu aoneshe ni nani chaguo sahihi la kumrithi Mama Rwakatare. Bwana, sifa za mrithi wa Mama Rwakatare ni mmoja wa wachungaji waliozungumza na gazeti la Risasi alisema hili juu ya sifa za askofu atakayemrithi Mama Rwakatare. Aliomba hifadhi ya jina, alikuwa na haya ya kusema: kwa kufuata misingi ya Biblia, sifa za mtu anayefaa kuwa askofu zipo wazi kabisa, zimeaminishwa kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 7, ambapo maandiko yanasema ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya uaskofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala sio mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vyema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu, yani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe hata litunzaje kanisa. Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi, alisema mchungaji huyo kwa sharti la kutotajwa jina, na kuongeza, sasa wataamua wenyewe kanisa lao juu ya ni nani mwenye sifa Hizo. Mama Rwakatare alikuwa askofu mkuu wa kanisa la Mlima wa Moto, alikuwa ni mwanasiasa na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na mbunge wa viti maalum huko Mvomero kuanzia mwaka 2008 hadi 2015, na baadaye aliteuliwa na Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete kuwa mbunge wa viti maalum. Mama Rwakatare alizaliwa Desemba 31 mwaka 1950. Mwaka 1987 alianzisha mtandao wa shule za St Mary's kuanzia shule za awali, sekondari hadi vyuo. Alichangia mno kuinua sekta ya elimu nchini Tanzania na mwaka 1995 alianzisha makanisa ya Mlima wa Moto yenye makao yake makuu Mikocheni B jijini Dar es Salaam, ambayo amekuwa na waumini wengi nchini Tanzania. Mwaka 2006 alianzisha kituo kikubwa cha watoto yatima kilichokuwa na uwezo wa kupokea na kuwalea watoto 700. Kituo hiki kinajulikana kwa jina la Bright Future. Amefariki akiwa na umri wa miaka 69. Mama Rwakatare alizikwa juzi Aprili 23, 2020 kwenye eneo la kanisa hilo Mikocheni B. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.